Unaitwa nani? Unaitwa Frenki.
Frank.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Nakaa Buguruni hapo.
Buguruni.
Buguruni wapi?
Hapo mtaa wa Kingombe hapo.
Mjumbe wako ni nani?
Mjumba wangu.
Mjumbe wako wa nyumba kumi ni nani?
Yaani mjumba wangu, yani kusema kweli, yani kusema
Unaishi nyumba namba ngapi?
mimi nakaa bondeni kwa mwisho wa reli huko kwa Nzombe.
Wazazi wako ni kina nani?
Wazazi wangu wako mkoani mamangu.
Unaishi na nani?
Nakaa kijana mmoja tumepanga naye.
Ulokuja nao leo ni nani na nani?
Ni nani Juma na Malinda na mimi hapa.
Wanaishi wapi?
Wanakaa bondeni.
Wanakaa bondeni. Lengo la kumchukua mtoto lilikuwa ni nini?
Lengo la kumchukua mtoto yani ilikuwa kuna mtu alikuwa ameagiza.
Nani huyo mtu? Huyo mtu anaitwa nani?
Saidi.
Anaishi wapi huyo Saidi?
Anakaa bondeni.
Anakaa bondeni. Ndio aliyowatuma kuja kuchukua mtoto. Je, unaweza kutupeleka nyumbani kwake?
Ndio chomani nimemwambia mamangu, yani tuwakamata, yani tunaweza tukawashika wote mamangu.
Oya, sasa mbona tupa namba mwanamke?
Nyamaza, sita nyamaza.
Mtu na mke wake.
Haya, sawa. Swali jingine, una miaka mingapi?
16 mama.
Una miaka 16. Wewe bwana mtoto mdogo sana unafanya vitu vya ajabu. Umeshaiba watoto mara ngapi?
Yani mimi ndo kama walikuwa wameniagiza kwa mimi mmoja, yani kwa sababu gani?
Hii mara ngapi?
Hii manga kwa sababu gani? Kuna wengine walikuwa wamebebwa, kuna wengine ambao walikuwa wameshatumwa.
Leo siku ya leo mmechukua watoto wangapi?
Yani wa pili.
Huyo wa kwanza mmempeleka wapi?
Wa kwanza wenzangu ndo walimchukua akampeleka, sikuwa na mimi sikuwepo.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea kuna mtoto mwingine yupo huko. Asante kwa ushirikiano.